Kusaini makubaliano ya ubia kati ya FCS pamoja na ili baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za mawasiliano TCRA Consumer Consultative Council TCRA CCC. Naomba niwe naiita hivyo kwa ajili ya wepesi. Katika makubaliano yetu yanahusu kutetea na kulinda haki za watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano. Hapo nyuma kidogo tuliwaita wakati tunafanya tunazindua ubia kati yetu na Trademark Africa ambao ndio wafadhili wetu katika mradi huu, na tuliwaeleza kwamba dhumuni kubwa la ubia wetu huu na Trademark ilikuwa inaelekea katika masuala haya ya kulinda haki za watumiaji au walaji wa bidhaa na huduma mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee kabisa tunaanza na watumiaji au walaji wa bidhaa na huduma za mawasiliano. Hiyo ni jambo la kipekee sana. Lakini na furaha kubwa sana pia kwa sababu kwa wanaofahamu FCS ni shirika ambalo limekuwepo kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 22 kwa sababu tulianza mwaka 2002. Tuna kitendo hiki kinatanua wigo wa mashirikiano ambayo FCS imekuwa ikiingia. Katika kumbukumbu zangu binafsi au hata za kwenu kwa ambao mnafahamu FCS katika miaka 10 20 iliyopita, mara nyingi tunafahamika sana kwa kuwa wabia, kwa kuwa na mashirikiano na azaki na asasi za kiraia. Mara chache sana utaweza kuona kwamba tunakuwa na ushirikiano wa namna hii wa kusaini kabisa makubaliano na chombo ambacho ni cha serikali. Tunayo furaha kubwa sana kwa sababu huu ni ubia wa kipekee na tunatarajia mambo makubwa sana kutokana na ushirikiano wetu kati yetu pamoja na baraza hili la ushauri la walaji wa huduma za mawasiliano. Najua kutakuwa na maswali kuhusu perhaps parameters za ushirikiano huu zikoje, kuna fedha kiasi gani ambayo maswali ambayo tumezoea kila siku. Tutaenda kwenye kuangalia nini matokeo yanayotarajiwa ni nini. Niseme tu hii ni hatua ya kwanza kwa sababu tuna sign makubaliano ya ujumla kwa kipindi cha kuanzia cha miaka 3 ambayo sasa yatatuwezesha kusema sisi pamoja na TCRA CCC tunataka kubuni mradi kwa ajili ya kwenda kuaddress changamoto moja na mbili. Hivyo ndivyo ambavyo tutakuwa tuna operate. Kwa sasa tuna sign makubaliano ya ujumla, lakini interest yetu kubwa sana, common interest yetu ni kuhakikisha kwamba maslahi ya watumiaji wa bidhaa za mawasiliano au huduma za mawasiliano maslahi hayo yanakuwa yanalindwa. Na niseme pia kwamba sehemu kubwa ya pia ya ubia huu ni kwenda kuboresha niseme uwezo wa baraza ku implement mandate yake, kwa hiyo kusupport mission ya baraza. Kwa hiyo dada Mary akiongea ataongea kwa kirefu zaidi kuhusu mission hasa ya baraza ni nini. Kazi yetu sisi kama FCS itakuwa ni kusaidia baraza kuweza kutekeleza mission yake na mandate yake kwa ufanisi mkubwa sana na kuweza kugusa maisha ya Watanzania wengi zaidi. Kwa hiyo
Ni kweli watumiaji wengi hawajui haki, na tuko hapa kusaidiana ili zile changamoto zao ambazo zinaweza zikasababisha haki yao isifanyike ziweze kushughulikiwa na wale wadau wanapohusika. Lakini pia ni kuwaelimisha pia watumiaji kuhusu wajibu na hasa ulinzi wa mazingira. Ulinzi wa mazingira. Vifaa vingi vya mawasiliano utupwaji wake unaweza ukaleta athari kwa mazingira. Kwa hiyo pia tuna jukumu la kumwelimisha mtumiaji juu ya wajibu wake pia, matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano. Tumeona kilio kila mahali, matusi, picha zisizofaa, kukashifiana, kudhalilishana, zote hizo ni matumizi yasiyofaa. Kwa hiyo mtumiaji asikimbilie tu kudai haki, akumbuke pia na yeye ana nini? Ana wajibu wake wa kutumia hizo huduma za mawasiliano kwa usahihi, kwa faida yake na kwa faida ya jamii. Huduma za mawasiliano zikitumika vibaya zinaweza hata kuleta vita katika jamii. Tunaona kwamba kama mtu una grupu lenye watu wengi, ukituma tu ujumbe ambao unaweza ukaleta madhara, unavyoenea kwa kasi sana. Kwa hiyo ni muhimu kabisa hawa watumiaji waweze kuelewa, lakini pia nimefarijika pia niko na nyie wanahabari. Mara nyingi pia na content zenu hasa kwenye blogs. Mnaweka content ambazo kabisa zinamfanya mtumiaji wetu pia Anaweza akafikiri maisha ni rahisi bila kufanya kazi. Kwa hiyo kwa sababu pia tumepata fursa, tunaomba tuelimishane sasa, ili na nyie mtusaidie, ili hizo taarifa mnazozipeleka ziweze kumsaidia huyu mtumiaji ajue kwamba bila kazi hakuna nini. Hakuna nini. Mbona mmekaa kimya? Eh? Lakini kwa kumalizia tu kwamba ubia ambao tutaingia leo na FCS ni sehemu pia ya utekelezaji wa ile dira yetu ya 2025.